Unapotaka jambo fulani lifanyike, usikwepe gharama, usikwepe gharama. Pitia gharama na mwisho wake mambo makubwa yatatokea. Kuna watu mnapita katika maisha hayaeleweki leo, lakini yataeleweka kwa imani. Ukimshikilia na ukamng'ang'ania huyu Yesu ninayemhubiri, huyu Yesu ambaye yuko mahali hapa, huyu mtenda miujiza, mambo yatajipa, mambo yatakaa sawa, ile ndoto yako itatimia. Na zile ndoto za kuota majoka, mara umetumbukia kwenye mashimo, mara simba na kufukuza, zitaisha kwa jina la Yesu. Unapoona hizi ndoto za masimba na machui na manini, mara umepotea huko msituni, mara sijui huko nini, elewa ya kwamba kuna mahali bado, yaani kuna mahali kiroho hujakaa vizuri. Ukikaa vizuri, hizo ndoto zinakata, zinaanza kuja ndoto za kwenda mbinguni. Malaika wanakushika mkono, Mungu anakuambia jipe moyo, songa mbele, mimi nitakushindia, nitakupigania, niko pamoja na wewe, nimekushika kwa mkono wa haki yangu. Haleluya! Japo kwa ziko ndoto zingine ni za mafumbo, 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 lakini ukiwa na Roho Mtakatifu unapata neema ya kuyafumbua mafumbo yote. Kwa mfano, niliwapa mfano wa vile niliota ile miti ya Mafinga pale kuelekea Makambako. Nikaota ile miti na ilikuja kwa nguvu sana, ikajirudia rudia kwangu. Hiyo ndoto ilibidi niulize Mungu kwa nguvu sana, nini, kwa nini naota miti hii? Mungu akaniambia hii miti ni watu na ninakupa kanisa Iringa. Wakati huo niko Dodoma. Sasa nikasema Iringa, mbona sina mpango wa kwenda Iringa? Na mpango wa kutoka hapa kwenda Mwanza au Dar es Salaam. Iringa tena nirudi hivi kusini. Ndio, nikarudi kusini huko. Miaka mingi kabla sijaja Iringa. Miaka mingi ikapita. Maana nilipohama Dodoma nikaenda Dar es Salaam nikakaa miaka 10. Kwa hiyo ni miaka zaidi ya 10 ndoto hiyo. Lakini jinsi nilivyoibebea mimba na kuishupalia ilitimia kwa jina